Naam, kuna wasaili nyingine ambazo zinazingatiwa pia ni katika wasaili dawa ambazo alizitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya qaul na zaidi ya kuandika, zaidi ya qaul na zaidi ya kuandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia miongoni mwa nyenzo au njia za kulingania kutoa zawadi na kutoa fedha au mali kuwapa watu kama ni nyenzo katika nyenzo za kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ipo mifano katika vitabu vya tarikh na vitabu vya hadithi. Taban hizi ni mashuhuri, lakini sasa tuje tuangalie kwa ujumla wasaila ad-da'wat al-haditha, halafu tuziangalie japo kidogo, ingawa wakati unaonekana umekwenda kwa kiasi fulani, ingawa tulichelewa kuanza, kwa hiyo nitafidia kidogo muda kwa sababu ya umuhimu. Wasail dawa alhaditha ni zile nyenzo ambazo zinatumika hivi sasa, hasa kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Mabadiliko ya teknolojia, kumekuwa na uvumbuzi mkubwa wa nyenzo za kisasa ambazo zina faida kubwa sana, zinatekeleza malengo makubwa yale ambayo yanakusudiwa katika dawa. Kwa hiyo tutaona hizi faida za hizi nyenzo za kisasa. Kwa mfano tukizungumzia social media ambazo ziko nyingi, hapa tunatoa mfano tu. Na social media taban maana yake mitandao ya kijamii. Kwa mfano Facebook, kuna Twitter, kuna WhatsApp, kuna YouTube. Hii ni mfano tu. Kuna matumizi pia ya internet kwenye matumizi mbalimbali kama vile emails. Hizi zote ni wasail alhaditha, dawia alhaditha. Hizi ambazo tumezitaja hapa, pamoja na radio na television, vituo vya radio na vituo vya television mbalimbali, lakini pia magazeti na majarida mbalimbali. Hizi zote ni nyenzo ambazo hazikuwapo wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati wa wema waliotangulia, lakini kama tulivyosema ni nyenzo muhimu kuzitumia. Na kwa sababu gani? Taban, kwa nini nyenzo hizi ni muhimu? Kama tulivyosema, mimi sitaki kwa ujumla wake kuzielezea faida yake kwa sababu na jinsi ya kuzitumia, lakini tutaelezea kwa ujumla tu jinsi zilivyokuwa na umuhimu hizi nyenzo. Kwanza, hizi nyenzo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida zake kubwa ni matumizi yake yenye mafanikio makubwa. Na kwa sababu hiyo, na hii ndio nukta nataka kuizungumzia kwenye kipengele hichi, ghairul muslimin istaghalluha, wasiokuwa Waislamu wamezitumia vizuri. Na mimi sizungumzii tu hapa kwamba wasiokuwa Waislamu kwa maana wale wanaopinga manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hata makundi mengine katika kutimiza malengo yao. Wafanya biashara mathalan, angalieni matumizi yao ya hizi social media, jinsi wanavyotumia Facebook, jinsi wanavyotumia Twitter, jinsi wanavyotumia WhatsApp na mfano wake. Sasa hivi unaweza ukapata chochote kile unachokihitaji kupitia wasail alitisal aljamahiria, social media. Unataka vifaa vya ujenzi, Unataka vifaa vya umeme, unataka vifaa gani sijui, unataka nini, kila kitu wametumia vizuri. Na kwa hivyo makundi ya ufisadi yanatumia pia hizi social media katika kufanya ufisadi na wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Limadha nahnu almuslimin la nastaghilluha? Kwa nini tusitumie sisi Waislamu? Kwa nini tusitumie sisi Waislamu? Kwa sababu hizi wasaili sasa, miongoni mwa sifa zake hizi, alla mahdudia, hazina mipaka, zinafika popote pale, zinamfikia mtu popote pale, wakati wowote pale, wakati wowote ule, popote pale, wakati wowote ule, hata usiku wa manane. Na yeye mnaona wale wanaitwa wanaoambiwa kwamba mudmini, wenye idman, wenye uraibu, mpaka zimewatia maradhi watu siku hizi. Mtu yupo kwenye Facebook hata usiku wa manane halali, anachati tu. Sasa inaweza, kwa nini chombo kama hicho ambacho kinakuwezesha kumfikishia mtu dawa hata saa 8 za usiku usikitumie? La mahdudia, hakina mipaka, hakina mipaka ya hata, na hilo linaweza ikawa zuri, inaweza ikawa baya, ya hata kutofautisha umri na makundi ya watu. Inamfikia kila mtu, kila mtu, namfikia mtoto, namfikia mkubwa. Halina tofauti ya kutenganisha kwamba litamfikia fulani au fulani. Na ndio unaona kwa nini usitumie, au yule mtu ambaye anasema mimi lazima tu nibaki msikitini nitoe khutba, nitoe darsa, ataweza kumfikia vipi yule mtu aliyekuwa sokoni? Yuko sokoni, utamfikia vipi? Leo hii hata mwanamama akiwa anapika anatumia social media, anasikiliza muhadhara, anaona pia muhadhara. Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo ni muhimu sana tufahamu kwamba hizo hazina mipaka, hazina mipaka, lakini hazina pia ugumu wa matumizi, jinsi ya kutumia, hazina tabu sana matumizi yake. Na ndio maana unaona mpaka watoto wadogo, mtoto wa shule anajua, mtoto aliyekuwa nursery school ukimwachia utamwona anazama kwenye Facebook, kuna akafanya mambo ya ajabu. Kwa nini? Ni rahisi sana kutumia. Na nyinyi mnafahamu siku hizi kuna vitu smart, smartphone, smart TV, yani una touch tu, jiskrini kubwa liko mbele yako, una touch tu ta, kinakuja kitu unachokitaka, na zaidi unaletiwa kila unachokitaka. Ni soko la wazi, soko la wazi. Sasa ni rahisi kutumia. Kwa nini usitumie wewe kama wewe daya, ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi, eh? Na ni kwamba ni kitu rahisi, yani ni rahisi kupewa ABCD zake, rahisi sana, rahisi sana. Lakini pia watu sasa wameelekea kwenye hivyo vitu zaidi. Watu wako huko, watu wapo huko. Kiwataka watu, na ndio tunawataka sisi wale maduuin, si ndio? Tunataka wale tunaowalingania wako huko. Wewe waalike tu, watumie tu ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, watumie hata pia kwa njia ya SMS tu, kwa njia ya SMS watumie ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, utawakuta wako huko wengi tu. Watu wameelekea huko, kwa hiyo tuwafate huko huko, kwa sababu tunawataka watu sisi.
Hatuwezi kuwaita watu leo kwenye msikiti wa Kajaa, kwa mfano siku ya Ijumaa, wanaokuja ni watu maalum, na nyinyi mnaona. Kwa hiyo kuna watu wamebaki masokoni, watu wamebaki barabarani, na tusiangalie tu kwamba dawa hii ni kwa Waislamu peke yao, la, hata kwa wasiokuwa Waislamu. Ad'u ila Allah, ad'u man muslim wa ghairu muslim, tad'u musliman wa ghaira muslim, tad'uhu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Unamlingania Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Muislamu unamlingania awe mwema zaidi, aache maovu, aache mabaya. Yule asiyekuwa Muislamu unamlingania aingie katika Uislamu, afate mfumo ule ambao anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio tu ukasema mimi nabaki msikitini, unasubiri siku ya Ijumaa, unasubiri siku ya Idi. La, watu wapo wanakusubiri wewe. Na ndio kama hukutumia wewe, kama hukuwahadhiri wewe, kama haukutuma ujumbe wa Mwenyezi Mungu wewe, wengine wanamtumia, wanatuma ujumbe mchafu mbaya wa kuchafua, wa kuharibu, wanamchukua. Na kwa hivyo, ayuha alikhwa, lau aradna an na'mala an naj'ala hunaka muqarana baina alwasail alqadima walwasail alhaditha, tukitaka kulinganisha kati ya nyenzo za zamani na nyenzo za sasa, njia za zamani na njia za sasa za da'wa, utaona kila mmoja ina miza yake na umuhimu wake, lakini utaona jinsi ya nyenzo hizi za kisasa zilivyokusanya zile nyenzo za zamani, zinaingia ndani yake moja kwa moja, automatically naingia ndani yake moja kwa moja, lakini faida yake ni kubwa sana. Lakini cha kuzingatia ni kwamba yale masharti yanayotakiwa, yanayotakikana katika hizo nyenzo za kisasa, kwamba zisiwe zile ambazo zimeharamishwa, situmie njia hiyo, na wala zisiwe zile ambazo hazileti maslahi, hazileti maslahi. Mwisho tuangalie yale ahamu nataij wa tawsiyati fi hadhihi almada, nyusia muhimu na kile ambacho tunakipata katika mada hii. Kwanza, adai mutalabu bitatwiri nafsihi daiman, teknolojia. Wewe kama mlinganiaji wakati wote unatakiwa ujizidishie elimu kwenye upande huo wa teknolojia. Yaani kuna mtu leo ana smartphone hajui kutumia smartphone zaidi ya kupiga simu na kupokea. Sasa si ungenunua tu kitochi cha shilingi 10,000, yaani ununue ya shilingi 200,000 300,000? Kuna vitu huvifikii. Kwa nini huvifikii? Hujui. Sasa haikubaliki bwana Shekhe Daya, usijue WhatsApp, usijue Facebook, usijue Twitter, ukasema hiyo ni dunia hiyo, ukabaki kuwa darweshi. Haiwezekani. Kwa hiyo tawir nafsaka teknolojia, technology, jifunze vitu hivi, ujue jinsi ya kuvitumia, angalau ile misingi yake ya juu juu. Vipi unaweza ukaandika message, vipi unaweza ukakopi na kupesti, vipi kadha, ujue. Lakini haujui lolote. Unayo simu hiyo ya smartphone unayo, lakini hujui matumizi yake. Hilo, huo ni msiba pia, ni jambo ambalo tuziangalie nafsi zetu.
Kwa hiyo tatwir ni jambo muhimu sana, lakini wasaila ad-da'wa alislam ghairu mahduda, njia na nyenzo za dawa katika Uislamu hazina mipaka. Kila lile ambalo litatufikisha katika kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuingia katika mahdhur, katika jambo la haram, tutumie, tuwe wabunifu. Ubunifu wetu marji yake kile tunachokibuni katika dawa, katika njia za dawa, kisiwe ni cha haramu. Kama tulivyosema, huwezi ukabuni njia ya dawa kwa njia ya mziki. Sasa hilo ni jambo ambalo ni haramu, haramu, halifai. Tayib. Lakini nukta ya tatu, tutumie wasaili zote zilizopo katika dawa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sasa ni jambo la dharura, jambo la dharura, jambo la dharura haliepukiki. Maana yake lazima tutumie ili tufaulu, lazima tutumie. Na ndio maana hata sisi kama taasisi ya Ansar Muslim Youth tumekuwa na maendeleo makubwa upande huu, licha ya kuwa tumeanzisha radio, lakini tuna account katika Facebook, katika YouTube, katika Twitter na maeneo mengine. Huko kote tunafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye WhatsApp tunafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa njia ya magroup, kwa njia ya magroups kufikisha ujumbe wa Allah. Tunakusanya watu wengi na humo ndani yake tunanasihiana na kadha wa kadha. Kwa hiyo tusiache kuvitumia hivyo vitu, kwa sababu sasa ni vitu ambavyo ni dharura, huwezi kuviepuka. Lakini jailu hii au jailu shabab, generation hii ya vijana, kizazi hiki cha vijana ambao wako hivi sasa wanaharibiwa sana na hiyo mitandao, wanaharibiwa sana. Sasa lazima tutumie fursa iliyopo kwenda huko huko kupambana na mafisadi waliopo huko ambao wanawaharibu vijana. Na kila mtu anajua leo hii vijana au umma umefikia wapi kwa sababu ya hiyo mitandao, katika lile ambalo linadaiwa kwamba uhuru aliyokuwa nao mtu binafsi. Mpaka leo hii tunasikia maafa makubwa kwamba katika ule uhuru ambao anao mtu, basi anaweza akaamua awe mwanamke, mwanaume anaweza akaamua awe mwanamke na akaolewa na mwenzake. Huo ni ufisadi mkubwa. Sababu yake kubwa ni hizi nyenzo wamezitumia vibaya. Vijana wapo huko na vijana wengi wapo huko wanatumia hizo nyenzo. Kwa hiyo lazima twende huko, na vijana ndio watu wengi zaidi katika jamii, ndio wengi zaidi katika jamii. Sasa ukibaki tu kwenye nyenzo zile ambazo haziwafikii, maana yake hautapata mafanikio katika dawa yako, hautapata mafanikio. Kwa hiyo lazima tuliangalie hilo na tulitilie umuhimu. Jambo lingine ambalo ni muhimu, lazima katika hili lazima kuwe na ushirikiano, al-amalu jamai, lazima kuwe na ushirikiano. Kwa mfano taasisi na jumuiya mbalimbali, lazima hili jambo liwe ni katika vipaumbele vyake, kuweza kuhakikisha kwamba nyenzo hizi tunazitumia vizuri, kuwa train vijana ambao watakaosimamia, kuwapa mafunzo maalum watakaosimamia hizo nyenzo, kama vile mahadi yetu hii kila siku iwe inaweza kufikisha dawa Wakati wote. Hivi sasa mathalan, alhamdulillah, inafika katika vyombo katika social media kupitia akaunti yetu ya Mahadi Imam Shafi, watu wanaangalia, wanaona live hivi sasa maeneo mbalimbali. Sasa liwe ni swala la kila siku, kila wakati, liwe swala kila jumuiya, kila taasisi ya kidawa ilifanye hilo. Na hata upande wa kina mama huko nako ni muhimu mno. Si tunavyozungumzia vijana kwa ujumla, lakini tuwazungumzie pia upande wa kina mama, wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi an-nisa. Huko kuna balaa kubwa, kuna matatizo makubwa. Kwa hiyo ndio maana Mtume akatahadharisha ile tahadhari ambayo inatupasa sisi tuitumie vizuri katika dawa, tuitumie vizuri sana, tusiache hata kidogo. Makundi mbalimbali yanaingiza ufisadi na kuharibu kina mama kupitia vyombo hivyo vya dawa vya kisasa. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana taasisi, jumuiya, vyuo vya kidini vinavyosimamia dawa kuhakikisha kwamba wanalitilia umuhimu hilo katika mipango yao ya kila siku. Mwisho, nafikiri kwa vile muda ambao niliopangiwa umekwenda sana, ingawa kiuhalisia saa mzima haijamalizika tokea nianze kuzungumza, inakaribia kumalizika biidhnillahi taala. Nafikiri nimeanza kwenye dakika 41 hivi kama sikosei, na hivi sasa ni dakika 40, saa 3 na dakika 40. Nimechukua kidogo muda wa ndugu yetu, na uhusieni usia uliokuwa unaotoka katika moyo wetu, moyo wangu. Dawa ni jambo muhimu sana. Dawa ni jambo muhimu sana. Kwa umuhimu wake tuisomee dawa, tuisome, kwa sababu ni taaluma, kwa sababu ni jambo muhimu au ni jambo maalum, haliendewi tu hivi hivi, haliendewi tu hivi hivi. Wengi wanashindwa kutumia hizi nyenzo, ima ziwe zile za zamani au hizi zilizopo mpya, kwa sababu hawana taaluma ya dawa na pia hawana taaluma ya kutumia hizi nyenzo. Mambo mawili lazima uwe nayo: taaluma ya dawa yenyewe ambayo misingi yake ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, lakini uwe na uwezo wa kutumia hizi nyenzo vizuri ili ziweze kuleta faida kubwa na matokeo makubwa katika jamii. Wallahu subhanahu wa ta'ala as'alu an yastakdimana fi nusrati dinihi wa da'watihi wa an yaj'alana sababan fi hidayati al-akharin wa an yuhshurana fi zumrati sayyidi du'ati al-mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.